Mimi nimeunga mkono Raila Odinga, mimi nimeunga mkono Musalia Mudavadi, mimi nimeunga mkono Uhuru Kenyatta. Iko shida gani? There is no problem. Hakuna shida. Na ukiunga mtu mkono sio ya kwamba wewe huwezi. Hapana. Kwa sababu inasemekana if you are not ready to be led, then you are not material to lead. You have to accept to be led, kwa sababu ukiwa kiongozi kuna wale unawaongoza, ama namna gani? Na sasa kama wewe hutaki kuongozwa, kwani nani mjinga akubali wewe uongozi? Lazima sisi wote tukubaliane, there is an opportunity for everybody. Ama namna gani jamani? Na mimi pia nakubali hii mambo ambayo Wetangula alisema juzi ya profiling. Hiyo ni mambo ya upuzi na ya bure. Ati mtu akiamua kuwa rafiki ya fulani ama huyu aamue kuongea na fulani, inasemekana amenunuliwa. Sasa mimi nauliza jameni, watu wa Webuye, Wetangula anafanya kazi na Kalonzo na Raila. Wetangula hajanunuliwa ama amenunuliwa? Uhuru na mimi tunafanya kazi na Eugene na Lusaka na hao wengine. Sasa hii kununuliwa iko katikati wapi hapa? Kwani hii kununuliwa ni bei gani? Watu wawache siasa ya upuzi. Ati fulani akifanya kazi na fulani amenunuliwa. Hata nilisoma gazeti juzi, wengine wanajaribu kunilaumu ati mimi nimeongea na Ababu. Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo grupu ya Ababu na kina Waluke hawa ni watu viongozi wamechaguliwa na watu. Kwenye mabega yao wako na vichwa, wako na ubongo, wako na akili. Sio ati wanabeba malenge kwa mabega yao. Ni watu wazima, they know what to do, they know what to arrange. Wako na strategy yao ya kuendesha siasa yao, na sio mimi, sio kazi yangu ati kupanga siasa ya watu wengine. Kila mtu anapanga siasa yake, ama namna gani? Na wakiamua kufanya kazi na sisi, wale watu wa CORD wasituletee kelele, kwa sababu hii ni uamuzi ya watu peke yao. Ama namna gani? Tuendelee namna hiyo. Wale wafanya na pande hii, tushindane. Tushindane hii siasa, hakuna shida. Wale watashinda watashinda, wale wengine watangojea. Lakini sasa huyu ndugu yangu sitaki niseme sana. Mheshimiwa Wetangula, huko unakaribishwa kuja kutafuta kura huko kwetu. Karibu sana. Kuja kabisa, iko tuko na area kubwa ya Kericho pande ile, kuja Nandi pande hii, kuja pande Sibishu. Kabisa. Sisi ni watu ambao tunaamini demokrasia. Vile hata mimi unaona mimi nakuja pande hii, namna hii, namna hii. Si ndio maneno namna hiyo? Alafu wananchi watakuja kuamua baadaye. Lakini sasa ujue sisi tumejipanga. Sisi tumejipanga. Sisi tunajua tayari, tunajua tutapigia kura nani na tuko kwa chama gani. Yenu unajua bado iko karata mingi. Haijulikani itakuwa ule jamaa mwingine ule, haijulikani itakuwa ule jamaa mwingine, haijulikani itakuwa Wetangula. Hapo bado mko na hesabu mingi ya kufanya. Na mjui itakuwa chama gani. Bado mnafanya. Na unajua hiyo karata mimi nilijaribu. Unajua mimi nilikuwa mtu ya pande hiyo. Nilijaribu hiyo kitu. Hiyo karata, my friend, inateleza wakati mwingi. Na sijui wewe network yako ulipoteza kwa sababu wewe siku ile wakati tulikuwa tunacheza hiyo karata na wale, wewe ulikuwa na Kibaki mkaunda serikali. Sasa wewe umekuja kufanya ile nilikuwa nabahatisha, mimi nimerudi pande hii. Na wewe ndio ulikuwa na network nzuri. Ukawacha ukaenda kufanya ile ya hii. Na umesikia hii wananchi wanasema wewe kuja pande hii tuunde hii serikali pamoja. Hii serikali tutaunda pamoja. Hakuna shida. Sikufika hapo mbele tukimaliza na Uhuru Kenyatta hapa, If you are better than me, iko shida gani? Si tutaongea pale mbele tuone vile maneno hii itakuwa. Lakini sasa hii karata mimi naona wanacheza hii. Mimi naona hiyo iko. Na msituambie ati nendeni muunde serikali ati alafu nyinyi mkuje baadaye mtuambie tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Nyinyi kujeni saa hii tuunde pamoja. Ama namna gani? Ndio saa ile tumefika pamoja, mwingine ameleta kuni, mwingine ameenda kusiaga unga, mwingine amewakisha moto hapo inachemuka, mwingine anasonga. Ndio tukiweka ugali pamoja kwa meza sasa tujue tukate namna hii, tukate namna hii. Lakini sio nyinyi atukufanyisha kazi ati twende sisi tutafute. Saa hii tumepata, mnafika na kusema tunataka hii na hii. Hapana, sema namna